Naam, karibuni sana, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV. Ni ndugu yenu hapa Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJ, pia maandiko na kurushia haya matangazo. Nafikiri tumekuwa tukijiuliza mara mingi serikali kunafanya nini, mipango gani ambayo iko inakamatwa kati ya M23, Rwanda, wazalendo, vita inasimamia wapi? Lakini hii vita ndugu zangu iko na michezo yake ambayo inafanyika. Kila mtu anaelewa na sisi wote tunaelewa kwamba nyuma ya M23 kuna mkono wa watu ambao uko unafanya hii mazingira iendelee kuwa hivi. Na M23 tofauti na Rwanda tu iko supported na jamii ya kimataifa, kwa sababu unaweza kufikiria tokea Union Europeenne iweze kutoa masanction, tokea wa Amerika waseme, tokea Nations Unies ile resolution D773 ifanyike ya kwamba retrait ya haraka ya matroupe rwandaise mu RDC RDF na kutoka haraka ya M23 mu entité zenye banazokipe depuis baseme vile mpaka leo hakuna solution moya yenye ishakamatika. Iko na maana gani? Maana ya hii ni kwamba unaona, wanasemaga huwezi kukuta mbwa hata siku moja yuko juu ya paa ama juu ya mti, na ukimkuta pale jua kwamba kuna mtu amemweka pale. Sasa wale wale ambao wamemweka pale ndio wako wanacheza michezo kama hii ya kupuliza, wanang'ata, wanang'ata huku wanapuliza, wanang'ata huku wanapuliza. Inatakiwa ifike wakati serikali ya Felix ichukue maamuzi ya moja kwa moja. Nasema hivi nikiwa kama mwandishi wa habari, nasema hivi nikiwa kama Mkongomani, nasema hivi nikiwa kama mtafiti pia wa masuala ya siasa. Tuko naangalia gisi vita iko inaenda Ukraine. Leo Urusi, katika mazungumzo ya Urusi na Marekani, Urusi inailazimisha Ukraine iweze kukubali yale maeneo ambayo Urusi imeyachukua kuwa ni ya kwake, ili amani iweze kupatikana. Urusi akubali ile. Ushaelewa? Nani Ukraine akubali ile. Na Ukraine atalazimika tu. Unaona, atalazimika kucéder ile materitoire zenye ziko occupé na Urusi kwa sababu iko faible. Yelo, si tungali na bahati, tuko tofauti na Ukraine. Ingelikuwa sema hii vita ni vita ya sie Bakongomani, M23 ni mouvement ya Bakongole, ingelikuwa ni vile aseme batoto ya Est ndo wanataka bajikate na Kinshasa, la ça va, kama sie wote tuko nyuma yake. Ingelikuwa seme ni bazalendo ndo bana occuper Nord Kivu na Sud Kivu, banasema tunachoka na utawala wa Kinshasa, tunataka si peke tujiendeshe nchi yetu. Kila mtoto wa Sud Kivu angekuwa tayari na Nord Kivu angekuwa tayari kwa ile mouvement, lakini ni mouvement ya Banyarwanda, pale ndo kuko problème. M23 ni mouvement ya Barwande. M23 iko na plan kutoka Rwanda. M23 iko financé na Barwande. M23 ilitengenezwa na Barwande na M23 inaongoza na Barwande na M23 iko na beba kichwa na programme ya Banyarwanda. Hello, ni vigumu sana kwa Kongole kuintégrer mu mouvement. Sasa bahati yetu yenye iko hapo ndo hiyo, ni kwamba nchi haitagabulika. Ingegabulika endapo sisi ndo tungekuwa nyuma ya hii rebellion, lakini jinsi ni rebellion ya baétranger, ina maana nchi yetu bado iko na nafasi kubwa ya kushinda hii vita. Sasa nini kifanyike ili hii vita tuweze kushinda? Wazalendo kwa sasa hivi hawatalia tena kwamba hatuna silaha.
Nimepata message moja kutoka kwa ndugu zangu wazawaza, wamenitumia ujumbe, wameniambia mambo mengi sana ambayo nikiyataja hapa nitakuwa kama niko natoa siri, lakini mambo haya kifupi ni kwamba uwezo wa kupigana tuko nao, lakini viongozi wetu na wao pia wanakuwa kama wa FARDC, watu wa CCLF wako wanangoja programu kutoka Kinshasa. Na of course mtakumbuka kwamba wazalendo wa sasa hivi sio wale wazalendo wa zamani wa Maimai. Hao wa sasa hivi ni arme ya reserve ya defense, ni RAD, reserve arme ya defense. Unaona? Sasa kama ni reserve arme ya defense, inabidi ifanyeje? Ifate commandement kutoka ku FARDC selon charte ya RAD. RAD inasema operation, sawa, operation militaire iko coordonnée na état major général. Unaona? État major général ndo iko na coordonner ma operation za wazalendo, haiko ebo peke tu wa balamuke na baende, ndo RAD hiyo, ndo tofauti nyuko pale. So nitaka nichukue nafasi hii ili niweze kueclaircir baadhi ya vitu ambavyo watu na wazalendo wenyewe wako wanasema na wamekomate sana. Oh, wazalendo Mai Mai zamani haikuwa hivyo, na tumesikia kwenye habari za moto pia ya haikuwa hivyo zamani. Tulikuwa tunapigana bila commandement, tunaamka tu, ile ni sawa. Lakini leo tulikubali kwamba tuingie murade, tuingie mserikali, sawa. Chef d'état major général ndo iko na ordonner ma opération za RAD. Administration ya RAD iko gérée na coordination provinciale nationale ya RAD, na coordinateur national wa RAD ni General Padiri. Ushaelewa? Donc vitengo vimeweza kupangiliwa. Haiko William Amuri Yakutumba ndo atamua aseme kesho tuingie Bukavu tena tupigane Kamanyola. Inabidi operation itoke wapi? Itoke ku komanda nini, chef d'état major général, yeye ndo aordonne kwamba kesho il faut tuingie wapi Kamanyola. Na haiko wazalendo ndo wataenda, FARDC ndo itaenda inapigana. FARDC ikiwa na umuhimu wa kusema kwamba hapa il faut tupate msaada wa wazalendo, ndo wana faire appel ku bazalendo, banaongea na coordonnateur wa wazalendo ku niveau national, bwana, operation ya fasi fulani il faut tupate wazalendo 1000. Okay, 1000 sawa. Coordination nationale inaongea na coordination provinciale, il faut tupate wazalendo 100 batenda fasi fulani, sawa. Coordination nationale inaongea na coordination territoriale. Territoriale bana, operation fasi fulani il faut watu hivi waende. Okay, ça va. Anaongea na commandant secteur. Unaona kisi mambo yamewekwa pale, kisha wale ndo wanaingia sasa operation. Donc iko ni tofauti sana na jinsi watu walikuwa wako wanawazia na jinsi watu wako wanasema Mai Mai, sisi ni Mai Mai, hatuwezi kuwa hivyo. Ndio, lakini sisi tulikubali kuingia mradi, sisi tulikubali kusema kwamba tutapigania nchi hii. Ndio maana sasa ndo administration, ndo logique ya RAD gisi inasema ya bazalendo. Unaona? Kwa hiyo tusiwalaumu wazalendo. Tusiwalaumu wazalendo, tuwape macho na tuone hii operation itaenda namna gani. Kwa hiyo ndugu zangu, Rwanda iko supporte na nchi za magharibi na sisi wote hilo tunalielewa. Pretext yake ya kusema ke ba FDLR ba nini benye kitafuta ni sawa, ni sawa, kwa sababu faiblesse tuko nayo mu niveau ya Kinshasa. Ndio maana unaona Rwanda iko natia hii maneno yote kuwa nguvu hivi. Unaona? Bakongole ni vibaraka ba Rwanda. Kuko bakongole biko na collaborer na Rwanda biko mu parlement.
Biko mu Assemblée Nationale, biko mu Seni, tumesikia biko mu Sena, tumesikia mambo mengi kwenye habari za moto za asubuhi, tumesikia mambo mengi kwenye habari za moto za saa 6. Tumesikia watu wanarévéler mambo mengi, mambo mazito sana. Unaona? Na hii yote ni ole wetu sisi ambao tunataka kusaidia nchi hii, lakini tunajikuta kwamba mazingira ya kusaidia nchi tuko nayo, ila sasa watu ambao tuko nao ndio hao wasaliti wakubwa, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo haya mambo yatakwenda taratibu jinsi yalivyo hivi hivi kwa spidi ya kobe, ili tuweze kufanya ratissage moja yenye ni ya maana sana, na tusirudie tena kwenye haya madhila ambayo tumekuwa tuko tunayapitia kwa hii miaka yote. Unaona? Sasa kama Rwanda ilishindwa kurespecter maaccords zote, inashindwa kuheshimu Union Européenne, inashindwa kuheshimu Nations Unies, inashindwa kuheshimu USA, inashindwa kufuata matakwa ya yote ambayo wako wanaambiwa, ni kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anashikiliwa, anawekwa kwenye mti, kisha wale wale ambao wamempandisha kwenye mti ndio wako wanamwambia shuka, shuka, na ifu wale ndio wamshushe. Unaona? Sasa hapa ni sisi kukamata conscience. Unaona? Ni sisi Bakongole kuamua kwamba nchi hii ni ya kwetu, hatutaangalia nani, hatutaangalia nani, sisi wenyewe sasa tupambanie taifa letu, kama jinsi mtu mmoja alivyosema kwenye habari za moto za jana, kila mkongomani atoe mtoto mmoja nchi nzima. Jamani, tutakuwa na jeshi kubwa. Kila familia itoe mtoto mmoja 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 mmoja, tujiunge juu ya kutetea taifa letu. Bakongole tuko plus ya 100 millions. Kwa hiyo tukitoka na mtoto mmoja mmoja mu effectif tu tuko na 100 millions soldats. Wanajeshi milioni 100. Unafikiri ni armée gani ile? Ni armée kubwa kubwa sana. Sawa? Na hii tukiifanya itatupa nguvu na itatufanya sisi kuweza kushinda hii vita, kwa sababu chakula hatutakosa chakula. Zile zile familia ndio zitakuwa zinatulisha. Kila mtu anajua kama mtoto wake yuko jeshini. Kwa hiyo sasa kila familia, kila mzazi ndio atakuwa anapatia mtoto wake mshahara. Ndio. Unaona? Ile tu. Sasa kama serikali ya Kinshasa itashindwa kufanya jambo la maana, sisi wenyewe raia, surtout si ba ku Est, tusitegemee aseme Kinshasa bakinwa bakasaye ba banani. Sisi kwanza wenyewe tujipiganie, sababu huku ndio kwetu, ndio maeneo yetu sisi. Watu wako na maparcelles zao huku, wako na vitega uchumi vyao huku, wako na kila kitu chao huku. Kwa hiyo endapo magaidi watakuja, watatuharibia sisi wenyewe. Leo Goma watu hawafanyi shughuli zao vizuri, Bukavu watu hawafanyi shughuli zao vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu magaidi wako pale. Barabara yetu ilikuwa inajengwa ya Ngomo, ilikuwa na gêner sana Rwanda ile. Rwanda ilikuwa inasema hii barabara ikisimama tu basi Rwanda biashara kuisha. Wameingia, waliprécipiter kuingia pale juu tu ya kustopper ile barabara. Ili hii ni moja kati ya maobjectifs zenye Rwanda ilitumikisha. Watu hawajuagi tu. Kustopper barabara ya Ngomo ilikuwa inatengenezwa kutoka Bukavu mpaka kufika Kamanyola. Il faut bastopper ile barabara. Juu nani Kongo iendelee kudépendre na nini na barabara za Rwanda. Sio maana mashine zote walisomba kuzipelekea Rwanda. Ba révolutionnaire, ba mwizi, ba escroc, ba bandit. Unaona? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Rwanda iko nafanya, haipendi sisi tuweze kuneemeka, haipendi sisi tuweze kuendelea. Sasa na sisi ni wa kuimpose juu Rwanda haiwezi kutufere kutuagenouiller, haiwezekani. Un petit pays comme le Rwanda haiwezi kututia chini. Sawa? Kila façon, kuanzia kijeshi, kuanzia byote, Rwanda haiwezi kututia chini. Mais tuko na ba égoïste mu politique, tuko na ba délinquant mu politique, bon niseme hivyo, tuko na ba politicien ba mwizi, ba politicien ba voyou. Utakuta mtu ni docteur, utasikia bo iko licencié mu science politique, sijui iko docteur mu nini, mais il est fou. Sawa? Ni chizi, anachizika.
Il est fou mental. Habajui kitu. Malgré ma licence manini, mais il est fou rien. Unaona? Biko ba esclave ba mtu kama Kagame pamoja na Yoweri Museveni. So ndugu zangu, haya ndio ambayo nilikuwa niko nayo kwa saa 9 hii. Mengine tukutane saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi. Chao chao.